You know what it is, you know what I mean, JRTV. I go by the name Juja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro. Tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii huko YouTube andika JRTV, Insta Dade uso wa kitabu, pamoja na Twitter andika JRTV Tanzania. Leo nimekutana na manager, event organizer. Tuna story mob sana na KB. KB on 1 and 2, niambie bruda.
Big time kaka, kama kaa
Harakati ni fresh sana, niambie wewe vipi?
au nyama ndugu yangu, tupo tumepoa kama hivi, mambo yanaenda kinyamwezi.
Au sio? Nakubali sana. KB, wewe ni manager, ndo official yani manager. Umesomea kuwa management, umesomea mambo ya management au ni kwamba wewe mwenyewe talent yako ambayo umebarikiwa na Mungu?
Ukiachana na talent pia nimepitia ya kwa naelewa kitu nachokifanya, sibahatishi.
Umesomea kabisa. Unajua
Yani nimenyooka, najua kitu nachokifanya kwamba nafanya hivi nafanya hivi. Nashukuru Mungu, wazazi wangu walikuwa wako support na mimi, kwa najua nini ninachofanya.
story nyingi, moja kati ya story ambayo inanikuna sana kichwani kuhusu wewe, tunaambiwa mzee baba Angel Benard, Angela Angel wa Konde Gang, before hajakuwa kwenye lebo ya Konde Gang, alikuwaga msanii wako, alikuwa ndani yako wewe, unamdirect kwenye kila kitu. Unalizungumziaje hilo? Ni kweli?
Wewe ulivyosikia umesikiaje?
Nimesikia ulikuwaga manager wa Angela.
Basi ndio hivyo hivyo sahihi.
Ulikutana naye vipi Angela?
Ni mojawapo katika talent before kuingia Konde, kwa sababu sisi mameneja tuna kasumba moja kwamba ukiwa na msanii wa kike basi lazima kwanza upite wewe usafishe, afu ndo uanze kumzungusha zungusha. Lakini nilikutana na ile kipaji, of course alikuwa yuko sahihi, nikawa niko na timu yangu. Baada ya kuwasikilizisha sound yake moja, basi ikabidi nimchukue. Kwa hiyo nikawa niko naye namsupport katika namna moja ama nyingine hapa na pale. Sikuchoka, ila mpaka anapokuja kupata dodo chini ya mnazi ya kwenda Konde, pia nilikuwepo naye na nilishiriki.
Hebu tuambie hilo dodo lilianguka kwenye mti gani hilo mzee baba? Hilo dodo ilikuwaje mpaka Konde Gang? Watu unajua zile za juu juu. Wewe kwa sababu ni manager, ulikuwa ni manager wake kipindi kile. Hebu tuambie ilikuwaje mpaka Angel akakutana na kina Harmonize, how it is?
Ile ilitokea kwa sababu yule Makonde Amo alikuwa anataka kumsaidia kumtibu, alikuwa Angela na matatizo, alikuwa na mzigo wa mguu elephantiasis. Kwa hiyo sasa Makonde alikuwa anataka kuchukua dhima ile kuweza kumtibu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya kuona kwamba hapati kwenda kumtibu mguu, ana kipaji cha kuimba, kwa nini nisimtengenezee mazingira au nikampa chance ya kuweza kumpeleka mjini akaweza kupata hela zaidi ambayo hata mimi mwenyewe ningempa au ningefanya kujitolea, angeweza kufanyaje? Angeweza kutibu mguu wake. Kama unavyojua sisi ngozi nyeusi tunapenda mafanikio ya haraka. Kwa hiyo Angela aliitwa bana kwenda kutibu mguu, sio kwamba nitashiriki gharama zote 100%. Kuna kiasi ambacho mimi nitakitoa. Umeona? Lakini kuna kiasi chengine lazima wewe mwenyewe mwingine chengine ukitoe wewe. Sasa kwa wakati ule Angela alikuwa yuko katika situation ngumu sana, kwa sababu alikuwa hawezi akatoa. Yani ukizungumzia milioni 20 kwa kipindi kile kwa Angela ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo sasa ilikuwa hamna namna. Nikamwambia okay fine, basi nikusaini katika lebo yangu, alafu then mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo Angela akasema okay basi bwana nisajili kwenye lebo ambayo utanipeleka mjini, kwa sababu hamna sehemu jua Harmonize. Harmonize ni nani, ametoka wapi, amepitia misukosuko gani. Kwa hiyo nikipata jina kupitia wewe, basi na imani hata hizo hela ambazo nilikuwa nahitaji zitakuja mara mbili yake.
Kwa Harmonize alimsikiaje sana Angela akajua ana kipaji? Ni kwamba alimuona kwenye nyimbo zake, kwenye show, walikutana vipi yani mpaka akajua udumu huyu Angel huyu ana kipaji?
Alitumiwa clip.
Alitumia clip. Angela alikuwa anazituma mwenyewe au nani alituma hizo clip?
Hapana.
Nani alituma hizo clip?
Ni mtu mmoja ambaye katika timu yangu ambaye ndo alikuwa anashughulika na hiyo kazi. Alikuwa anamtumia meneja yake Angela. Meneja yake Harmonize ambaye ndo alikuwa anaweza kwenda kumuonyesha, kwa sababu ilikuwa ngumu kwenda kuinaniliu direct moja kwa moja tunamtumia, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunamtumia meneja yake Jose Mipango kwenda kufanyaje, kumuonyesha Konde. Na ndo Konde aliposuggest basi aje mjengoni, mambo mengine yaweze kuendelea.
Nakubali sana. Unaga roho ya korosho. Waswahili wanakuambia hatunaga roho ya korosho. Kuhusu Anjella bwana kuondoka pale Konde Gang, najua wewe baada ya Anjella kwenda Konde Gang mawasiliano bado yaliendelea, si ndio? Au alikuwa anakuvimbia yule dada?
Hata juzi nimetoka kuongea naye.
Juzi tumetoka kuongea naye. Bless up sana kwa Anjella. Sasa Anjella wanasema kuondoka Konde Gang watu za kunyapia nyapia. Wanasema kwamba ule jamaa alikuwa anapita na mjuba fulani hivi afu Harmonize akawa na wivu. Hivi ni kweli?
Sio kwamba alikuwa anapita na mjuba fulani au kwamba ile ni wivu, hapana. Kwa sababu Harmonize alikuwepo kikazi zaidi. Na kitu ambacho kilifanya Harmonize akasirike zaidi ni pale Anjella alipogawa gari kwa jamaa yake.
Jamaa yake nani? Hivi aligawa gari kwa nani mzee baba?
Siwezi nikamesha, lakini ni kidogo ni hiyo ni nje kwa sababu ni jamaa tu wa kawaida, kwa hiyo unaweza ukamesha kama mambo mengine. Ila ilikuwa ni siku hiyo alikuwa amekeana appointment akutane studio saa 12 asubuhi. Kwa hiyo baada ya kukutana ya kupanga hivyo basi sawa sawa. Asubuhi Makonde yuko zake studio, huku na huku Anjella hayupo, muda alokubaliana. Anapiga simu anambia anakuja. Kuja huku anafika studio, kumbe mtu amekuja ame request ile kwa Bolt ame request. Harmonize kashatumiwa picha, bwana umemnunulia mwanaume mwenzio gari. Sasa kuja anaulizwa vipi, mbona umechelewa, gari iko wapi? Oh, gari iko gereji huku na huku, si unajua udanganyifu. Akamwambia ndio iko gereji hapa, akaonyeshwa. Hii si gari yangu. Si nimekupa eh. Sasa mbona umempa huyu? Kwa jamaa kama akamind. Kwa hata ile session ya studio ambayo ilikuwa inatakiwa enda akatoe ngoma haikufanyika. Haikufanyika na kila kitu kikafutwa, material yote akafutika.
Kwa kuanzia hapo Anjella sasa na Konde Gang wakawa hawaelewani isha.
Yaani ilikuwa kama kuna ile mvuta nivute, na ndio maana kabla hajatoka Anjella mimi ndo nilitangaza. Nakumbuka alikuwa anatoka siku ya tarehe 13, ilikuwa Jumatatu. Yeah.
Akasema Anjella
Yaani nilisema before, yani kabla wiki moja kwamba siku fulani atatoka.
na kweli.
Na ni kweli ilikuwa imetoka, alianza Anjella, akaja kafuatia Akili, akaja kafuatia Chidi.
Udananda. Jamani, bongo kuna mambo mengi. Hii bongo tuiache, hii bongo.
Unacheza na kimvuli tu, watu wa mjini wanakuambia mnamna ndimo mlimwamwa.
Nakubali. Aya mzee baba, twende kwenye event. Wewe ni moja kati ya ma event organizer pia, au off mic tumeongea story nyingi sana kuhusu unataka kuandaa na show hapa Arusha nini. Niambie kuhusu event organizer, vipi hapa Arusha umejipangaje kuandaa ma event?
All in all, kwanza namshukuru Allah, ila pili siwezi nikasema kila kitu wazi kwa sababu bado mambo hajakaa vizuri, bado yani hajakaa kwenye mstari, bado hajamalizika. Kwa hiyo akishakaa vizuri nitawaita, nitawatangazia siku husika, lakini I think mwisho wa mwezi huu haitoisha. KB ana jambo lake hapa town. Tunabanana humu humu kwenye mji mdogo humu humu, tunacheza na kimvuli tu vya matajiri.
Mpaka kitaeleweka. Mnacheza na vivuli vyenu.
Na vimvuli tu mpaka unaweza.
Matajiri tunacheza na vivuli vyenu mzee wangu.
Humu humu tunacheza na
Humu humu. Sasa wewe ni manager, ukitaka sasa mtu akitaka kufanya kazi na wewe sasa, msanii labda wa hapa A Town na amejipata, labda msanii popote pale Tanzania anataka kufanya kazi na wewe, inakuwaje ili afanye kazi na wewe?
discipline.
Discipline. Na akitaka kukupata sasa anakupataje?
Anaenda kusearch kwenye Instagram manager KB, manager ya Kiingereza, maana manager sio ya Kiswahili, manager ya Kiingereza KB, wala usearch nafasi wewe manager KB, hamna kuacha nafasi. Yaani ukienda pale una DM kama ni vipi mambo mengine yanaendelea. So, mimi sina ile chuo ya kusema kwamba sijawa ile kikubwa kwamba nianze kuvimbia, hapana, kwa sababu mwenyewe mimi nimepita kwenye mkono wa Fela.
Ya fela.
Mkubwa Fela namjua, diwani wa Kilungule, na kesho kutwa na jambo lake. Umeona?
Ko
Kwa hiyo nimepitia katika mikono yake. Kwa katika moja ya kitu ambacho nimejifunza, hutakiwi kumvimbia mtu.
nakubali.
Umeona? Badi mwenyewe akakwambia sisi ni people, tutakutana.
Nakubali. Sasa cha mwisho labda ambacho nataka mtu yoyote umwambie ambaye anakutazama sasa hivi kupitia JR TV
Kuhusu nini? Kuhusu Anjella, kuhusu mimi?
kuhusu Anjella, kuhusu wewe, anything.
Asa mbona kama unachochea nataka nitoe umbea?
Toa umbea, fukuta, fukuta.
Mbona kama unanitolea, unataka unanichochea swali lako mbona limeweka kiaina aina?
Wewe ongea chochote. Alafu Anjella ametoa ngoma na msanii wa Singeli.
Hamna. Nimesikia. Si ndio wakawa wanajua jibizana, hata Jablanti mwenyewe karudisha gari kwa Makonde, kamera, laptop mbili karudisha.
Man, alafu si hatujui ujue.
Sasa ndio hizo za kapeti, hizo za chini ambao unajua ni wale watu ambao wako mjini.
Konde Gang unamjua?
Makonde kwanzia yuko kwa Nasibu Abduli.
Nakubali.
Sasa kule pale mimi si nyumbani WCB Wasafi. So wanaambia nini tena? Kwa najua kila kitu ambacho kinaendelea za ndani za nini, hata hiyo Angela si kwamba kusema alikuwepo yuko na jamaa mmoja ambaye ameshindwa sasa hivi kudhamini jezi, huyu mwenye maduka kama yote Kariakoo.
Mwenye akili? Mwenye akili ashaelewa. Mwenye akili. Shout out to everybody. This is JR TV. I go by the name Juja Alemo, a man himself from the highest speaker for Africa. Behind the camera, camera Misifa.
Namba umewambia.
Namba za simu za KB. KB, namba zako za simu ni ngapi?
Sasa jini umeroga leo nataka nitangaze kifo. 718 90 21 43. 0718 90 21 43. Waje kibiashara, sio kama kuna tajiri kanyooka bwana, mimi nina hela zangu sio za mawazo, sijatoka shambani, tunakaa chini tunafanya kazi, Arusha nzima wanamjua. Sio una kampuni haieleweki imekaa kaa tu ya ulisi, tunakuingiza mjini.
Asante sana. Kamera Misifa, Ian Chuma. Tufollow kupitia mitandao ya kijamii, andika JR TV, YouTube, huko kote Instagram, Uso wa Kitabu, Facebook, Twitter, andika JR TV Tanzania. Au sio? Tunaondoka kama hivi. Tunaondoka kama vipi? Tunaondoka kama hivi.